Wa mwezi wa 11. Lakini kama nilikujuza, Nabii Meja pamoja na Movic wako hapa ndani. Bwana Movic, shwari kama kao.
Mambo vipi? Shwari.
Mmeona naambiwa kwamba football uwanjani sio shughuli za nje.
Kwa nini?
Sasa hizi watu wanasema ile mihangaiko yenu mlikuwa mnazurura, mmeishi nje ya matarajio.
Hamna, sisi kwenye upande wa hamasa tumefanikiwa 100% kwa sababu angalau tumewapa matumaini mashabiki na uwanja kweli uliitika na watu walikuwa wanashangilia. Kwa hiyo kwa upande wa nje ya uwanja
Hivi uwanja ulichelewa kuitika au baadaye ulipigwa wote au yale magepo
ulichelewa kuitika, lakini nani kaingia bure bwana, na wewe sasa kaingia bure.
eti baada ya kuingia?
Umesikia kwa mashabiki wengi wa Tanzania huwa wanapenda kuingia lisali moja kabla au nusu saa kabla. Yaani pale mlangoni unakuta saa 11 watu unaingia vizuri, lakini kishaanza saa 12, saa 12:30 watu pale nje ni foleni kweli kweli, na ili uingie ndani ulikuwa unachanja na mapolisi wapo pale, unachanja unaingia ndani. Kwa hiyo sasa huyu taarifa zake sio kazitoa wapi?
Bure kama amenunua Kapoteana.
Yes. Ehe, tuendelee.
Moviki, mechi ndo ile niliona moja kati ya interview ambayo nilikuwa natazama, of course ilikuwa interview kwenye hizi shughuli zenu ni Kigamboni, namna ambavyo mliaminishana kwamba huyu anaenda kubondwa, atapigwa ye na shoga yake, wasindikizane airport.
Yes. Yes.
Hivyo niliuliza hapa swali kwamba mbona Yanga kama wanajimaliza mbele ya Ahly.
Yes.
Ile sare unaona mlistahili au kuna kitu mlikimiss?
Tukustahili ile sare. Yaani yes, 100%.
Mlistahili ushindi? Kwa nini?
Kwanza ni aina ya kikosi ambazo tunacho, lakini sababu ya pili tuko nyumbani. Unajua katika ligi za klabu bingwa Afrika kila mtu anatumia uwanja wake nyumbani. Umeona TP Mazembe katoka kumfunga Mamelodi. Ukiangalia kwa ubora kwa sasa hivi TP Mazembe yuko chini zaidi, hata kwenye tano bora yupo, lakini kaenda kushangaza umma. Lakini unaona Medeama kashinda nyumbani, yani asilimia nyingi watu wanashinda nyumbani, lakini kwetu sisi ilikuwa ni tofauti.
Jamaa.
So far ni tukiingia katika mchezo wenyewe, namna ambavyo mwalimu approach yake kipindi cha kwanza tulivyoanza, tulianza kucheza vizuri zaidi. Mimi naamini tatizo lilianza kuumia kwa Lomalisa. Yaani kuumia kwa Lomalisa ndo tatizo lilikuja kwa Yanga, kwa sababu Lomalisa na yao walikuwa wanacheza wing back. Ina maana timu inaposhambuliwa mara nyingi unakuta tunatengeneza mabeki watano, kitu ambacho tulifanya katika asilimia zote. Lakini tuliwanyima Al Ahly kipindi cha kwanza kushambulia kwa sababu yao na Lomalisa walikuwa na overlap sana. Ndio maana unamkuta mtu kama Tau mara nyingi anakuwa anarudi kumsaidia beki wake wa nyuma. Lakini kipindi cha pili baada ya Lomalisa kuumia kaingia Kibabage. So far alicheza vizuri, lakini tunafahamu Kibabage kwenye ushambuliaji sio yule ambaye kama Lomalisa anaweza akakupa zile cross ambazo zina uhakika zaidi. Sasa kwenye mchezo namna ambavyo mwalimu alituangusha ni kwenye sabu. Mimi nilikuwa nategemea mtu kama Stephane Aziz Ki. Mshabiki yoyote ambaye katazama mpira, Aziz Ki hakuwa katika ile fomu yake ambayo tunamfahamu. Mipira mingi ilikuwa inadondoka.
Semeni muda. Azizi alianza kuona game nzuri, kipindi cha pili ndio ikawa tofauti.
Yes, ilikuwa tofauti na
Shanga kuna mtu aliona kipindi cha kwanza akasema huyu Movic vipi huyu?
yani ndio maana nimesema kipindi cha kwanza tulicheza vizuri. Tunakuja sasa kwenye kipindi cha pili, makosa ambayo yalianza kutengeneza. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki of course tunafahamu mchezaji yote duniani, so Ronaldo, so Messi, katika mechi 35 au 38, so mechi zote atakupa katika ule ubora. Kwa hiyo sababu ambayo ilikuwa inahitajika ni mtu kama Mudathir Yahya aweze kuingia, kwa sababu Mudathir Yahya ana uwezo wa kupeleka timu mbele, lakini alikuwa na uwezo wa kupiga mipira ya mita 20, 25 tuweze kupata magoli, kwa sababu unaona Al Ahly kipindi cha kwanza tulivyoshambulia walituheshimu, lakini kipindi cha pili wakasema tukizidi kukaa nyuma hawa jamaa wanaweza kupata goli, twende tukacheze. Sasa sisi tukaingia katika mtego wa Al Ahly na sisi tukaanza kwa, yani tukawa tunacheza kama tuko away, tumerudi nyuma. Al Ahly wakaanza kutushambulia, kutushambulia, kutushambulia. Kuingia kwa Zawadi Mauya, tunafahamu Zawadi Mauya ni mkabaji. Yaani pasi nyingi ambazo anazipata ni nyuma, timu iko haichezi. Kwa hiyo unaona kama kipindi cha pili ile, mbona kama Yanga ameanza kurudi nyuma inakuwaje?
Mwalimu aliwakaba.
Yes, kama mwalimu sababu zake hazikuwa nzuri. Kwa hiyo kimfumo na kitathmini kwa mshabiki yote tulikuwa tunategemea sabu ambayo imeweza kuingia mwingine ni Jesus Morocco, kwa sababu baada ya kufungwa lile goli tukaamka, jamani tujilipue, tukaenda kupata goli. Sasa why not kabla hatujafungwa tusiwashambulie Al Ahly waweze kurudi nyumbani. Hivi virabu Al Ahly, Wydad wanapokuja Tanzania wanaheshimu sana hizi timu zetu, kwa sababu ni uwanja ambao Kwanza ni mgumu kupata matokeo, lakini la pili tunapocheza nao tunatoa ule ukubwa wao kwamba Al Ahly namba 1, lakini tunaweza tukacheza nao vizuri.
Bwana, umemsikia Movic amezungumza kwenye eneo zima la mwalimu Gamondi, sababu ambazo alifanya ni kama zilikuwa sawa na mashabiki wengi walionekana kulia kuhusiana na mwalimu Gamondi, hasa kwenye kureact mapema kulingana na matukio ya mchezo, namna ambavyo ulikuwa unakwenda. Tunapata break fupi, tukirejea hapa tutakuja kuendelea kuzungumza kwenye eneo hilo ambalo limeguswa, Yanga na ishu zao za huo mchezo, sabu na vitu kama hivyo. Na mwalimu Gamondi anatajwa kwamba hakufanya sabu ambazo zilikuwa ni sahihi. Kuna jambo ambalo tutakuja kuligusa hapa kuhusiana na mwalimu Gamondi kwenye matumizi ya wachezaji wake, lakini pia upana wa kikosi cha